Vakulu, vakulu, ve mwana venu ninyi venye mbele hapa, mnigolovise, mnigolovise pakubwa sana vakulu, ili penye vwetu pani kwa nunu. Vakulu, mnisikolo micho kamwanu, ni kwenye mwicho padanu. Yeah, vakulu. Afadhali nimekuona. Vipi kuhusu jibu langu?
Kila siku unaniuliza hilo jibu. Ninakwambia nina mume wangu. Mbona unielewi?
Ungejua Maria anavyokupenda, kwa nini usinipe moyo wako? Hata alikuwa mimi ndo mwanaume pekee mwenye ndoto zako.
Mwanaume pekee mwenye ndoto zangu mimi ni mume wangu. Sijui unanielewa?
Basi ngoja nikwambie kitu kimoja. Nitang'ang'ana kama ruba hadi tone la mwisho.
Na mimi nitang'ang'ana kama ruba kumpenda mume wangu na sio kukupenda wewe.
Maria. Maria.
Baba mtu huo. Karibu.
Naona mambo ya usafi yanaendelea.
Ndio, kama kawaida. Karibu. Pumzika.
Kunaambia hivyo vyombo una lisali moja saizi hujamaliza.
Jamani, mume wangu kwa vyombo gani vya saa nzima?
We ni mvivu sana tatizo.
Eti mvivu. Wewe kama nilikuwa na kazi za kufanya.
Na alafu sasa kingine watu unajua wanajiuliza mimi wewe nimekupendea nini? Eh? Wanashindwa kujua kwamba mimi nimependa hivyo vidimpozi vyako, sio kama vya Omari. Yaani vya kwako vile vinaonekana amazing, yani havionekani sana. Na rangi yako soft.
Ushaanza maneno yako.
Asa jamani, au unataka nikakuchukulia mke mwingine?
Mlete nivunje shingo.
Ndio sasa ujitahidi basi uache uvivu.
Uko serious kweli?
Sema mke wangu mvivu, lakini kuna sekta na sekta zake. Kuna sekta mvivu lakini kuna sekta fast, sio
Mwanzo nimechukua pesa zako nimezipeleka kwenye kikoba.
Na hivyo vikoba wewe utakuja. Haina shida. Siku ngoja tusaule humu ndani vitu vyote alafu tutajua mtihani unaendelea.
Ah, kamna hata kusauli. Hivi karibuni tutakuwa matajiri. Napokea hela ya mchezo.
Ah.
Walking in power, I'm working miracles. I live a life of faith.
Yaani mimi mke wangu nakupendea hapo tu. Eh? Na huu mwaka huu, yani huu mwaka tunaenda kulabata mbele mbele huko. Najitahidi nichange change.
Sawa mume. Mume langu ni hizi nywele zako hizi uende ukazipunguze.
Sasa jamani, mke wangu si ndo wewe ndo nanilio ndo designer wangu designer.
Sasa designer gani? Mimi si nikwambia uende kupunguza hizi nywele lakini hujafanya hivyo wala nini?
Ah, mimi sasa ningepunguza kama hivi unapata wapi nafasi ya kunisuka?
Kwa hiyo unataka kusukwa? Hivyo tu.
Yaani usichokijua mimi sio kama nataka kusukwa. Yaani ninafuga nywele ili mradi tu nilalie mapaja yako. Si najifanya nazuga nataka unisuke.
Acha bwana.
Mtoto mashallah. Ah, yaani wewe una rangi ya dimu, una rangi ya peke yako, upaki Kalolite. Upaki Kalolite wewe. Ndio ninavyokupendea hapo. Una rangi yenyewe kabisa original.
Nataka kupaka Kalolite, utanipa hela kununulia Kalolite au unaongea tu hapo?
Wewe usijali mke wangu, mimi napauka kwa ajili yako. Sasa mama Chanja, muda unajua umeenda. Muda umeenda. Sasa kama muda umeenda, twende ndani. Ukanisuke kibinda mkoi ndani. Au wewe hutaki? Masapta sapta.
Masapta sapta.
Twende ndani.
Twenzetu ndani.
Oh, nikubebe.
Nitatembea.
Twende ndani. Na kitambo lako hilo.
Kubeba hiyo kwiu. Twende.
Hilo jamvi lako kunja basi. Wezi wataiba.
Nani aiba?
Wanaiba, kuna wezi, kunja basi.
Si tunachelewesha muda au?
Kunja hilo basi. Kunja basi.
Nikunje basi.
Kunja haraka haraka. Mama Chanja, mama Chanja, mama Chanja. Teka nene.
Mume ni naye na natamba naye.
Wewe. Oh, yani watu wanachukia tu penzi letu.
Jamani, msiibe. Ah, twende mume wangu.
Kweli. Twende. Nishike huku. Nikumbatie vizuri bwana.
Ah, jamani.
Nikumbatie vizuri.
Twende bwana.
Mtu kama sio mumeo.
Leo ndio itakuwa mwanzo wa mwisho wako. Hautaniletea dharau mimi, ila wewe ndio utakuwa kwanza kuniheshimu na kuniona kama mmeo sahihi kwako. Wakulu, wakulu, nawaita tena wakulu. Nimekuja mbele zenu mjua wenu. Kuna mtu amenikosea pakubwa sana.
Afuati matakwa yangu. Ewe binti, binti wewe.
Maria! Mama Chanja! Maria! Maria! Mke wangu. Mke wangu. Maria! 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 Sasa huyu naye mtu naye asubuhi asubuhi amwagani wala nini, anaenda wapi? Au utakuwa ameenda kuchota maji? Sasa asubuhi tu mtu anashindwa hata kumtaarifu mwenzio, unaondoka tu ndo nini sasa?
Nimefurahi sana baada ya kujua wewe mwenyewe kiumbe changu. Ulikuwa ni mtu wa kunidharau na kuniona kama boya kwako, ila hatimaye leo wewe mwenyewe umejaa katika mfumo. Unaweza ukashika hiki. Nyosha hivi. Sema mimi Maria,
Mimi Maria,
na hapa kiapo hiki,
na hapa kiapo hiki,
kuanzia sasa hivi
kuanzia sasa hivi
nitakuwa kikaragozi chako
nitakuwa karagosi chako na nitakupenda na nitakuthamini.
na nitakupenda na nitakuthamini Unaweza kufumbua mdomo wako.
Karibu dada.
Asante, nashukuru. Habari za hapa?
Nashukuru Mungu wazima, sijui utokako huko.
Nyumbani sio kwema kabisa.
Kwa nini dada?
Tangu ile juzi tulivyokutana pale, nikakuelezea yale matatizo kuhusu mke wa kaka.
Ndio.
Aisee, mambo yanazidi kuwa magumu. Yaani kiasi kwamba mpaka tunaanza kugombana familia. Hapa nilipo nimetoka kukosana na kakaangu. Yule mdogo wangu ananiambia mimi ni mchawi. Unaweza kuamini hicho kitu?
Mchawi?
Dada, yule mtoto nimemlea mimi. Mama yetu alituachia yule mtoto akiwa bado mdogo. Lakini mimi ndo nimemlea. Leo ananiambia mimi mchawi eti nimemla nyama mke wake.
I say. Dada, hivi unajua imani?
Imani ina majaribu mengi sana, na usipokuwa na imani unaweza ukavunjika moyo. Hii na imani ni shetani ambaye anainua kwa kupitia kakaako muweze kugombana. Jaribu kufunga na kuomba, Mungu atakujibu na Mungu atatengeneza familia itakaa sawa kisalama, na pia wewe huyo wifi yako atapatikana, na imani Mungu atafanya njia. Dada, usivunjike moyo. Tambua hata Yesu mwenyewe alijaribiwa. Wako mitume na hao wote walimsaliti Yesu, lakini wapo wakina mama ambao walitokea na kumpa Yesu, tunaomba ukupe hata maji. Aliweza kunywa, akasema msinililie mimi, jililieni na nafsi zenu.
Baba, Mzee Kombo, Mzee Kombo.
Naam. Vipi mwanangu, kwema?
Baba, kiufupi sio kwema nyumbani.
Kwa nini kusiwe kwema?
Mke wangu simuoni, hii ni wiki sasa.
Wiki?
Simuoni nyumbani, ndio.
Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia kapotea wiki nzima hujamuona?
Sijamuona.
Kapotea poteaje? Naye kati ni mtu mzima.
Baba, mimi nilidhani tu kama masiala, kwa sababu niliamka tu asubuhi ile simuoni, namtafuta, simuoni, napiga simu nyumbani kwao, naambiwa hajafika. Sehemu kwa marafiki zake mote hayupo. Nikajua tu labda itakuwa masiala, atakuwa labda naniliu tu ameenda kutembea na kupiga story, anarudi. Naona siku zinakuzidi kwenda tu. Umeona? Mpaka sasa hivi hii ni wiki. Sielewi. Simu yake nampigia haipatikani, nashindwa kuelewa.
Sasa umechukua maamuzi gani?
Sasa hiyo kama ni maneno ambayo alitupa sisi kufariji, tufarijike ili tusivunjike moyo. Kwa hiyo nakusii dada, usivunjike moyo. Kaza, endelea kumuomba Mungu na zaidi na zaidi ataendelea kukupa njia iliyokuwa salama. Usivunjike kirahisi, uwaga hauvunjiki. Mtu wa Mungu ni mengi sana tunayapitia. Majaribu mengi, unaweza ukadharauliwa ukaambia huyo mlokole naye ana nini, unaweza ukaambiwa huyo naye muone sijui, yani mambo yake ni kanisani kanisani. Hiyo usiangalie, muangalie Mungu. Mungu ndo kila kitu, aliyekupa pumzi mpaka siku ya leo unapumua kuja kukutana na mimi muumini mwenzako. Kwa hiyo nakusii dada, usivunjike moyo.
Sawa, asante kwa ushauri, ingawa yani ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Lakini pia asante kwa kunitia moyo. Ni wachache sana nakutana nao wananitia moyo kama wewe.
Na nakukaribisha baadaye, kuna semina pale ya kina mama saa 10.
Nashukuru sana.
Nachukua maamuzi gani babangu? Niliamua kukaa kimya, nikajua labda tu itakuwa ni kawaida. Sasa naona mpaka wiki inakaribia kukatika, nikaona imeshakuwa changamoto sasa. Ndio maana nimekuja kwako mzee kukushirikisha ili uone unanisaidiaje. Maana sielewi.
Sawa. Nitakusaidia mimi mwanangu, wewe damu yangu siwezi nikakuacha, nitakusaidia mwanzo mwisho. Sasa katika kijiji hiki mimi kuna mtu ambaye anayenisaidia matatizo yangu yote kijiji hiki. Sasa basi twende kwa huyo mtaalamu akakusaidia na wewe hayo matatizo yako uliyokuwa nayo ili mkeo aonekane.
Kwa hiyo unataka uniambia kwamba una mtaalamu ambaye wewe unamfahamu kwamba tukienda kumuelezea hizi shida zangu anaweza akanisaidia nikamuona mke wangu?
Haswa.
Huyo mganga anapatikana?
Mganga yuko hapa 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 kijiji chetu hiki yupo.
Basi twende, haina maana ya kuchelewa.
Kwa hiyo sasa tusiongee mengi. Ngoja nifunge kamlango kangu tuondoke.
Basi twende sawa.
Twende mwanangu, twende.
Huko.
Achi pwimpi pwimpi, achi pwampwa pwampwa, achi pwampwa pwampwa, achi pwimpi pwimpi.
Chipompo pompo, chipompo chipompo, chipompo chipompo. Toka muda mrefu niliona ujio wenu kwangu. Je, kuna shida gani?
Shida ipo mganga. Mwanangu ana matatizo makubwa sana. Ila mimi sio msemaji, yeye ndo msemaji wa matatizo yake.
Kijana, kuna shida gani?
Mganga, nadhani kama alivyokuambia baba yangu, mimi nina matatizo makubwa sana. Mimi nilikuwa naishi na mke wangu wa ndoa kabisa. Lakini mke wangu amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Mara ya kwanza nilidhani labda atakuwa ameenda nyumbani kwao. Nikapiga simu nyumbani kwao, hayupo. Nimepiga simu nyumbani, hayupo. Nimemtafuta kila sehemu, hayupo pia. Na inakatika wiki sasa, hayupo mke wangu, hapatikani kwenye simu wala nini. Kwa hiyo nikajaribu kumshirikisha mzee wangu, akaniambia kwamba twende kwa mtaalamu ambaye ana uhakika mimi anaweza kunisaidia. Ndo amenileta hapa. Kwa hiyo natumaini mganga unaweza ukanitatulia shida yangu.
Ina maana hajakuaga?
Hapana mganga, yani amepotea kimazingira ya kutatanisha.
Labda mligombana?
Hapana, sijagombana naye.
Unaweza ukashika hiki. Shika, usiogope. Wakulu, wakulu, wang'olovisa mwanadu. Kijana huyu amekuja, amesema kwamba amepotelewa na mke wake. Haieleweki amepotea katika mazingira yapi, na pia aelewe hata ameenda sehemu gani. Mizimu ya mababu, mababu na mababu zake, mpokeeni huyu kijana kwamba haelewi na haeleweki kabisa. Ngaluvisa ng'eng'edu badu ng'ang'avisa achipwimpwi chipwimpwi achipwempwepwempwe. Mzee Komba.
Naam.
Kijana, mke wako si anaitwa Maria?
Aswa.
Chanzo kikubwa cha matatizo yenu ni dada yako.
Dada?
Dada yake?
Mganga, sijakuelewa hapo. Yaani dada yangu mimi wa damu au dada yangu kivipi?
Dada yako huyo wa damu. Na mkichelewa kutatua hili swala, haki ya Mungu atapotea mke wako. Cha kufanya tu, naombeni mlete mbuzi mweupe na kondoo mweusi. Sijui mmenielewa?
Sawa mganga. Kwa hiyo unanihakikishia kwamba nikileta mbuzi mwekundu na kondoo mweusi utanitatulia shida yangu, nitampata mke wangu akiwa salama kabisa?
Na imani kama nilivyowaambia awali, mimi ndo mganga pekee katika himaya hii. Hamna mtu yeyote anayenipinga katika mawazo yangu. Je, we ni nani ambaye unipinge? Funga mikono yako. Fumba na macho yako. Fumbua. Umeona nini?
Hapana, sijaona kitu mganga. Sijaona kitu mganga.
Kama uliona kitu, basi jua utapoendelea kuchelewa, mke wako unampoteza kabisa. Mnaweza mkaondoka.
Ati pwempwe pwempwe. Ati.
Hivi baba, unamwamini kweli yule mganga?
Mimi si ndio nimaliza matatizo yangu hapa kijijini.
Sawa, mimi mwenyewe naweza nikamwamini kwa sababu sisteri mwenyewe hata simuamini kabisa, simuelewi. Kwa sababu nakumbuka hata mara ya mwisho pale yeye ndo alikuja nyumbani akawa anaongea na shemeji yake na ifi yake. Sasa mpaka tukio hili limetokea, mimi naamini kabisa 100% maneno ya mganga.
Sawa. Mganga kashakwambia hayo maneno. Inabidi muamini kwa sababu yeye ndio mtaalamu wa hayo mambo. Hakuna mwingine zaidi ya yeye.
Sawa, na mimi nitafanya kadri ya uwezo wangu ili nitimize hayo masharti ili niweze kufanikiwa kumpata mke wangu. Ila baba, mwanao hizi anga ambazo ameingia ni tofauti kabisa. Na kwa hili tukio ambalo nilifanya, tutakuja kuvunja undugu. Sitaki nilaumiwe kuhusu hili. Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nitimize masharti ya mganga. Ila dada amenikosea sana.
Sawa, wewe utatimiza masharti yako kwa mganga, lakini mtakapomaliza mimi inabidi na mimi nikae kati kati kama baba ili niweze kutatua matatizo yenu.
Sawa, acha tuende, acha tuende.
Sawa, twende.
Ni wewe, ni wewe Bwana, wewe, ni wewe Bwana.
Mkubwa, shikamoo.
Marahaba, vipi hali za siku?
Wema. Safi.
Jamani, kijana wangu, zamani nilikuwa nakuona kanisani unahudhuria kanisani, sasa hivi sikuoni. Umeenda kwenye makundi mabaya. Lakini ujue Mwenyezi Mungu anapenda umtumikie kijana kama wewe, unahitajika sana kumtumikia Mungu.
Hamna mama, sijapotea. Ni mambo tu mengi hapa katikati yalijazana mamangu, lakini bado tuko pamoja na nyie kabisa, tuko pamoja na nyie mamangu.
Lakini tambua kijana, Mungu ndio kila kitu. Unaweza ukawa hata uwe na kazi, lakini mtangulize Mungu. Mungu ni namba moja. Mungu ndo anayekupa pumzi. Mungu anayekufanya wewe uishi na upumue. Leo una nguvu mpya, una nguvu kubwa ya kumtumikia yeye. Leo hata ukisema kazi, bila yeye huwezi kufanikiwa jambo lolote.
Mama, mimi nadhani sijamwacha Mungu, ila tu ni mambo tu hapa katikati alivyokuwa anaingiliana na kutokana na mambo ya kazi kazi na nini, mara nimetoka huku nimeingilia huku, nimetoka huku nimeingilia huku, lakini vyote hivyo sio kwamba nimemwacha Mungu, na ninajua kwamba Mungu anapenda tutumike tukiwa bado vijana, kwa sababu hata maandiko anasema ametuandikia sisi vijana kwa sababu bado tuna nguvu za kumtumikia yeye. Kwa hiyo sidhani kama mama mimi nitakuwa tofauti sana na maneno ya Mungu alivyosema, kwa sababu Mungu mwenyewe pia anataka tumpe muda ili atubariki zaidi. Na mimi tusema hapa katikati nilikuwa mbalimbali kidogo mamangu, lakini vyote hivyo nashukuru pia hata kukutana na wewe kunisii tena nirudi kanisani, kwa sababu nyewe watumishi wa Mungu nyie mnaonaga mbali, mnaona mbali sana. Mnaona mbali, labda mkaona kijana wako amejikwaa hapa na pale, lakini nashukuru tu mimi kanisani mamangu, mimi nitakuja kanisani mamangu.
Nitashukuru sana kijana nitakapokuona. Kwa kweli nitafarijika sana ndani ya moyo wangu. Haya, mimi nakutakia jioni njema. Kama utapata nafasi, kuna semina jioni kama saa 2 hivi naanza.
Na kuahidi nitakuja kabisa kanisani mama.
Kijana alikwambia Mwenyezi Mungu alisema usiache kitu chochote kiende bure. Mi neno usiliache neno likapotea bure. Mi ninachokusihi, endelea kumtanguliza Mungu kwanza kwa kila jambo utakalofanya. Mimi nakuombea kwa hilo na ulizingatie kijana. Nakupenda sana.
Nashukuru. Kazi nitakuja mama, haina shida.
Haya. Haya, poa.
Haya.
Takia jioni njema.
Kaka huyo.
Nani kaka yako? Nani kaka yako? Yaani wewe ni mnafiki mkubwa. Yaani wewe ni chui ambaye umejivika ngozi ya kondoo.
Si ndio?
Umeanza kuchanganyikiwa, si ndio?
Kwa leo mimi nimeanza kuchanganyikiwa, si ndio? Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Namtaka mke wangu.
Yaani kivipi yani? Sikuelewi. Unamtaka mke wako yupo kwangu?
Kwa hiyo leo unajifanya ufahamu kwamba mke wangu yuko wapi. Ulipompeleka mke wangu ndo nataka umtoe umlete mke wangu. Nimekwenda kwa mganga, amenithibitisha kwamba wewe umemchukua mke wangu, umemla nyama. Sasa namhitaji mke wangu, unipe mke wangu.
Ujue nilivyokuwa naambiwa mdogo wangu unavuta bangi, nilikuwa siwaamini kabisa watu. Hivi unapataje ujasiri wa kusema mimi naweza nikamla nyama mkeo? Mkeo mimi nimle nyama kwa lipi? Mimi nina ugomvi na wewe? Nina ugomvi na mkeo?
Nisikize nikwambie kitu kimoja dada, sawa? Mimi sivuti bangi wala sijachanganyikiwa akili. Niko timamu kabisa. Nimekwenda kwa mganga. Mganga ameniambia wewe ndio chanzo cha matatizo yote. Alafu unaamua kumchukua mke wangu na kumgeza.
Kelele huko. Mtoto mdogo nimekulea mwenyewe, wewe uniambie mimi nimchukue mkeo, nimfanye nini mimi mkeo? Hebu niambie nimfanye nini mke wako? Ushaanza kudanganyika, si ndio? Mimi mke wako nimchukue nimfanye nini na kuuliza? Alafu hiyo tabia ukiendelea nayo, mimi na wewe tutakata undugu, mimi na wewe. Nikwambie kabisa mapema.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja sister, sawa? Nadhani wewe tunavyokuwa tu hivi unifahamu upande wangu wa pili ukoje. Sasa nakupa masaa 24 umlete mke wangu akiwa mzima, hana hata kipele. Ukipita hayo masaa 24 hujamleta mke wangu, nitakufanya kitu kibaya, itafanya dunia nzima ishangae tukio nitakalokufanyia wewe. Nadhani umenielewa.
Ama kweli nimeamini ule msemo, ukimchekea nyani atakufuata mpaka msikitini. Mpuuzi mmoja, kitoto nimekilea mwenyewe kinaanza kunisumbua hapa mimi. Mimi nimle nyama mkeo kwa nyama gani alizokuwa nazo? Mkeo mwenyewe mkavu, twashindwa tu kukuambia kwa sababu mdogo wetu. Puuzi mmoja wewe. Ubaba mwenyewe nishaanza kuona mpaka uchungu. Huyu sijui paka naye kaka nini? Mbavu mmoja.
Iende mbele injili yo, iende mbele, iende mbele injili ya Yesu, iende mbele. Ndiyo maana tunawaambia iende mbele, ndiyo maana tunawaambia iende mbele. Inakoa injili yo yaoko.
Habari za saizi mama mchungaji?
Salama, vipi hali?
Salama.
Unaendeleaje?
Nashukuru sijambo. Ila hatujambo kivile kwa sababu nyumbani kidogo kuna matatizo.
Matatizo gani dada?
Si unamfahamu yule kakaangu anajitaga Mjusi?
Namjua dada, haina shida.
Yule pale yule ana matatizo, mke wake amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo ndio hivyo hapa tumemtafuta kila sehemu, yani tunamtafuta, tumehangaika mno, hatujampata.
Sawa sawa. Je, dada, mmejaribu kufanya maombi?
Na kwa hilo tulikuwa bado hatujalifanya, lakini kwa sababu nipo na wewe mtumishi, unaweza ukanisaidia kwa hilo, hata kutuweka kwenye maombi kanisani. Tunaomba utusaidie kwa sababu kwa kipindi hiki tumevurugwa sana na kumtafuta wifi yangu. Mpaka sasa hivi hatuelewi yuko wapi, yupo kwenye mazingira gani, amekufa mzima, hatuelewi. Yaani kiukweli tupo katika wakati mgumu sana.
Nitawashirikisha waumini wenzangu, tutafanya maombi. Na kingine nitaka kusahau, anaitwa nani?
Anaitwa Maria.
Maria.
Ni binti fulani hivi mweusi mweusi kidogo. Ni mtaratibu sana. Kwa hiyo naomba tu nisaidie hata kutangaza hata huko kanisani endapo atamkuta popote. Ni jambo ambalo linaumiza sana familia dada. Kwa hiyo naomba sana, naomba msaada wako, nategemea.
Haina shida dada. Tutaendelea kwa maana Mungu anakuambia niite nami nitaitika. Atatuonesha mambo makubwa tusiyajua na imani atafanya njia tuweze kumuona dada huyo.
Asante.
Wende naye.
Asante.
Mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu, nikupe jina gani kwani
Si mganga huyu. Amefikaje hapa? Kumbe akuja kumloga mme wake. Hawa na tatizo gani? Yesu, naomba ujiinue. Jiinue kumsaidia huyu binti.